Dawizard.
Baraka.
Sawa.
Ah, pole pole. Ah, pole pole. Pole pole. Kubaya ndugu yangu.
Nini mbaya?
Karibu, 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 karibu tukae. Mbe ndugu yangu.
Kunani shekhe? Nakuja nasikia unajipiga na chini. Kunani tena mambo yote haya?
Ah. Wewe kwanza bana ngoja wewe. Wewe wajiangalia mgonjwa mkono mitupu.
Kwani ulikuwa unataka nije nini na miguu?
Ah, njoo na mafruti fruit at least nikikuona nitie nguvu kidogo.
Sasa inkuwaje yote haya?
Ah, niache ndugu yangu. Yote nyinyi mtafuteni Muniri, mwangalie Muniri Kolo yule afanya nini, Muniri Kolo afanya nini. Nakwenda mpigia survey basi.
Aha.
Niko kwa namchunguza. So ajua mimi si yule survey wa mtaani, kingi wa mtaani.
Nakujua mimi. Ah.
Sasa kwa nina moto moto.
Sasa alikuwa anatafuta mpya mpya yani.
Nenda tafuta mpya mpya, nashangaa kila siku yeye watoka, siku hizi apeleka gari, mke wake pia apeleka gari.
Ah?
Eh, mkijana ndo nampiga survey wantoa wapi hizi? Kijangalia bana, kumbe wanakwenda pale driving school pale, to Budget Driving School pale. Ile ambayo iko pale Tononoka pale opposite Mariakani Auto peka pale.
Ah. Kwa hiyo alipa gari bana, pesa nyingi yule.
Ah, pale ni rahisi.
Sasa kwa hiyo alipa pesa kidogo.
Mbele pesa kidogo pale.
Yaani wasema anampeleka mke wake pia kupeleka gari.
Ndio hivyo.
Heshima gani hiyo lakini kupeleka mke kupeleka gari bana na driver mwanamume.
Ah, mimi pia nilikuwa naona hivyo, nilikuwa naona hivyo hivyo, lakini ile skuli inapaka trainer wa kike.
Wacha.
Eh, sasa wewe pia kama taka pia zapeleka bibi yako pale. Na rahisi, waweza lipa na installments, waweza fanya ni NTSA qualified sijui hiyo waita kwa kizungu.
Okay.
Sasa ndio ile kukaa kuchunguza chunguza mara bo kateleza bana.
Oh. Chini. Yaani umbea ukufikisha hapa.
Ah, utafanyaje ndugu yangu? Sasa mkono wa umma.
Sasa hayo mambo ya Budget Driving School yankuja na upepo. Mimi kuja hapa ndugu yangu. Nakutana na Salrak kule. Mgungu wako wewe bana. Yeye atakusemaje vile vibaya yule?
Anisema nini mimi?
Ah,
Niambie ukweli.
yuwakusema vibaya sana.
Asema mimi na nini?
Yaani nasema wewe uko tayari hivi, uko karibu kufa wewe, yani hivi ulivyoumia nini, nasema karibu wewe waenda kaburini.
Mimi nafa.
Asema wewe anytime sasa twangoja tu Israeli aje atoe roho.
Yaani Salrak aliniambia mimi hivyo.
Asema kila kitu nakwambia.
Hebu niambie asema nini na nini?
Alafu asema ukifa yeye siku ya pili tu yaja mtu wa mke wako, yani yeye atamstiri. Hangoja hata kamaliza eda yani.
Wewe wasema maneno kweli?
Acha hayo tu, asema mengi zaidi, nikikwambia najua utaudhika sana sana tena.
Yaani yule anisema mimi leo hivyo? Yule anisema mimi? Yaani kwa mfika paka hapo?
Nakwambia he mengi yamezungumzwa.
Yaani yeye hakumbuki mimi namfanyia nini?
Unafanya nini kwani?
Yaani yeye hakumbuki.
Umemfanyia nini?
Yule namsaidia mimi.
Wacha.
Namsaidia juzi ankwama mambo na fees na nini, ankuja nifuata mimi. Natopa. Yaani yeye kwa yeye anisema mimi.
Yaani wamsaidia fees kila siku yule huo.
Namsaidia yeye. Juzi alafu kwake hana kitu chakula na nini, anakuja nipigia. Oh, sina chakula leo, sina otherwise, sijui leo napiga na wai tu. Nikamtumia kwa M-Pesa.
Na waitu yani huwa yamaanisha yuwafunga.
Yafunga ati. Leo yeye anataka mke wangu mimi.
Kwa hivyo wewe huwa mstiri huwa. Asema siku ya pili angoja hata kamaliza eda.
Ewe ona atafuta maneno yule.
Alafu kitu chengine sasa, asema nguo zako zile nzuri nzuri zile za Dubai zile.
Yaani niko na mtu kumbe asidi yangu.
Zote hoja ziramba.
Asidi yangu kumbe.
Nakwambia mimi wewe.
Yaani yangu paka hapo yule afikiri fadhila mimi namfanyia.
Shekhe, utakubalije wewe akwambie vile yule? Utakubali vipi wewe?
Mimi nitaenda mtandika. Yaani hawakumbuki wema.
Kamtandike, nenda kamtandike.
Mimi nitamkili.
Kamkili.
Wewe unajua mimi zama zangu kung fu.
Najua rusha teke paka huku ilikuwa.
Mimi nilikuwa nikirusha teke paka huku yule aloko nyuma yuanguka yeye chini.
Na za nyuma pia zaenda mbele.
Na mimi amkili.
Twende and kill him.
Yuenda maskani leo.
Leo lazima, si wajua lazima yule atafika pale, lazima ni mtu wa kuongea sana yule, hasa mtaa mzima yeye wapita akikusema tu.
Mimi nakwambia mimi nitampiga.
Kila mmoja. Twende ukamalizane naye.
Mimi ekta wa Kihindi. Alafu usinizuie ndugu yangu.
Siwezi kukuzuia mimi nakwambia. Leo twende ukamalizane naye pale, atafika maskani.
Mimi hapa ninakasirika. Mimi wajua narusha ngumi kama Dharmendra.
Hata ukawa mituni.
Mimi naua.
Twende ukauane naye.
Wajua yule mzee yule hana adabu yule. Mimi atasemaje hivyo mimi?
Sana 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 hana adabu.
Mimi nitakurushia paka wewe kichwa sasa hivi.
Sasa mimi kwani ndo nilokuambia mambo hayo bana.
Alikuwa kuna jaribu kidogo. Lakini mimi sharudi tena, mimi pressure zimpanda.
Twende ukazishukishe kwake.
Ngoja nikavae bukta.
Nenda kavae.
Mimi sitaki kujua. Mimi nenda ua.
Ah.
Nenda ua mimi.
Wewe basi nenda tangulia mkawani kule, utakuja tufuatane kule.
Sawa sawa sawa.
Ahlan, ahlan. Asalamu alaikum.
Ahlan wa sahlan, vipi? Alhamdulillah, vipi mzima?
Vipi hali yako ndugu yangu?
Mzuri kabisa.
Ah, bana afadhali ninakuona bana.
Ehe, nipe habari. Kuna nini tena?
Maana nina mazungumzo na wewe muhimu sana.
Mazungumzo tena? Ehe, bismillah.
Sijua bana King Dawizard bana ameumia yule kwa mgonjwa sasa hivi.
Ahmed Dawizard, napata habari zake bana, nasikia mgonjwa taabani yule.
Hivi hata ninatoka kwake pale bana.
Ah, masikia alifanya nini?
Natoka kumwangalia, kumjulia hali.
Alifanyika nini yule?
Sasa sikiza bana.
Naam.
Kumjulia hali katika ile hali aliyokuwa nayo, ghafla topic ingeuka yako pale.
Naam. Topic yangu?
Ingekuwa mazungumzo yako wewe.
Nafanyaje mimi tena?
Asema wewe bana, tangu mtoto wako aanze kusoma yeye ndo akusaidia kulipa fees yule.
Yeye alipa mimi fees yeye.
Ya kulipia wewe fees yule mtoto wako.
Astaghfirullah. Tangu lini hiyo?
Yeye ndio alivyonieleza, mimi sijui sasa nyinyi mumeelewana vipi?
Ah, mtu yule mbaya sana. Kunisaidia siku moja basi ndio tangaza hivyo.
Asema tangu aanze skuli mtoto wako wewe ndo ameanza kumlipia fees yeye.
Astaghfirullah. Siku moja peke yake tangaza hivyo.
Alafu sasa wewe kila siku mara nyingi huwa watia sunna na waito ya kufunga huwa.
Naam. Mimi nafunga kila siku.
Kila siku hauna hata pesa ya chakula, yeye ndo akusaidia kukulisha.
Yeye. Astaghfirullah. Yeye mimi namsaidia vitu vyote hivyo sisemi.
Basi ansema mambo mingi nakwambia, mingi sana, hata nikikwambia najua utaudhika roho.
Niambie. Maana sasa mimi nishakasirika.
Manake maneno aliyozungumza asalala.
Nishakasirika mimi. Vitu vingapi namsaidia yeye sisemi.
Ya mwisho nyingine asema hii tuktuk hii wewe.
Hii tukutuku yangu hii.
Hii tuktuk hii amekulipia wewe kuchukua hii.
Ehe. Yeye alipa mimi tukutuku yeye, hii tukutuku hii.
Asema kununulia ili akusaidia maisha.
Mimi namfanya vitu vingi sana yule.
Maisha yako yako chini.
Harusi yake alikuwa hana pesa. Mimi nikatoa marigedi ngapi? Moja. Sikuambia mtu yoyote. Yeye siku moja tu kunitumia pesa shilingi 1000, nilikuwa nimechukua manispaa pale kunilipia account ndio atangaza.
Basi anasema mambo mingi ujue.
Ngoja. Niambie yuko wapi?
Yuko mkahawani pale.
Niambie yuko wapi? Twende, twende.
Sasa kwani lazima mimi niende pia?
Lazima uone, wewe si shahidi.
Naenda huwa.
Twende, twende. Twende, twende.